Huyo nani uko ndani?
Binamu wangu
Unakuja kufanya nini?
amekuja kunitembelea.
Mbona hukuniambia?
Niliua mwanga wako ni wa milele, lakini giza
Sasa baby, nikwambie binamu wangu mpaka akija sasa huku ni kwetu
Sasa
lilijificha kwa tabasamu.
sote.
na mbona mimi simjui?
Moyo wangu ulivyokupenda kwa hofu na matumaini.
Baby, sasa tuko wengi, hata utamjuaje? Huyu kwanza ni binamu, lakini sasa wewe kama unajua wengine, si unajua wengine, huyu humjui.
Nani alijua upepo ungechukua kila ndoto?
Ndio maana hata amekuja hapa ndo akujue.
Mbona sikuamini?
Je, ulikuwa upendo au kivuli cha ukimya?
Sasa baby, ndio hivyo tu, mimi nimekwambia ukweli.
Sawa sawa.
Je, ulikuwa wangu au ndoto tu ya usiku?
Ndiye.
Mwisho wa ndoto ni mwanzo wa machozi. Mwisho wa nyimbo ni sauti za maumivu. Mwisho wa nyimbo ni sauti za maumivu. Nilipenda, nilipoteza, nimebaki na ukimya. Mwisho wa ndoto, moyo wangu
Shangazi, niambie sasa.
kwa hofu na matumaini.
Kwa salama kabisa mimi.
Nini imekuleta?
Nani alijua upepo?
Ni shughuli tu za kazi ndio imenileta.
Ni kazi gani unafanyanga?
Sina kazi kwa sasa like.
Sasa umeletwa na shughuli za kazi na huna kazi.
Si alikuwa amesema atakuja nitafutie kazi ndio nikakuja huku mjini.
Unakaa hapa kwa muda upi?
Nikipata kazi ndio mtaona ni aje. Juu saa hii sasa sina kazi.
Unajua kiukweli ukweli. Sifurahi wewe hata ukua hapa by the way. Ni vitu sina otherwise. Lakini nakuangalia wewe jua uko hapa jua nakuangalia tu. Wewe kaa tu. Sitakwambia feel at home lakini kaa tu.
Mimi siko hapa kwa nia mbaya. Umenielewa? Siko hapa kwa nia mbaya kabisa. Like nimekuja, si nimekueleza. Ni mchongo wangu ikivana mimi nitatoka kwako. Si umeelewa?
Lakini ujue nimeweka macho. Nimeweka macho kila mahali.
Mimi siko hapa kwa nia mbaya kabisa. Ndiye alikueleza jinsi niko hapa hivi.
Sawa, but I hope umebeba chakula yako. Kwani ulikuwa expect Buda nikulishe?
Hata unajua saa hii sijajipanga kwa kabisa. Sina anything. Sasa ukiniambia nimebeba chakula yangu nitatoa wapi na nimekuja kutafuta kazi huku mjini?
Sawa, wewe tuambie sasa basi unataka chakula itoke wapi?
Si I hope mimi nilikuwa nadhani mtanisaidia at least nikipata kazi ndio pia mimi nianze kujisimamia.
Unajua sisi watu tunakula hapa.
Mimi najua tu like mtanisaidia nikipata kazi at least pia mimi nitakuwa naweza kujisimamia maisha yangu.
Uko kwangu, umekaa kwangu.
Kwa sasa utanivumilia tu.
Kukuvumilia nimekuvumilia, nimekwambia wewe kaa.
Mpenzi wako amenileta niweze kusaidika na mimi like amekueleza kila kitu.
Sawa basi. Yeye ndiye amekuleta. Nani amekuleta? Mimi ama yeye?
Si ni yeye amenileta.
Yeye ndiye amekuleta basi. Mngojee basi, kama amekuleta ngoja atakuweka. Lakini jipange chakula. Sasa mimi nikalale bwana.
Nani alijua upepo ungechukua kila ndoto? Je, ulikuwa upendo au kivuli cha ukimya? Je, ulikuwa wangu au ndoto tu ya usiku?
We, leo si niko na maneno.
Mwisho wa ndoto ni mwanzo wa machozi.
Maneno gani hiyo?
Usikii ule bibi yangu sasa pale amenifika, yani amenifika hapa, amenifika kwa shingo sasa.
Mwisho wa nyimbo ni sauti za maumivu.
Soma.
Nilikwambia mambo alikuwa anafanya. Yaani sasa amefika paka pahali pa kuniletea mtu hadi kwa nyumba yangu.
We. Hebu kuwa serious, mtu yupi?
Huyo jamaa ambaye wanakuanga na yeye, sasa amemleta kwa nyumba yangu.
Eh. So unamjua?
Ni jamaa tuko naye kwa nyumba moja na yeye saa hii. Tukiongea hivi ako kwa nyumba yangu saa hii.
Yaani mmefikishana hapo?
Hata mimi ndio nashangaa. Sasa hii hata sina amani kwangu bana.
So you want to tell me, hey, enyewe wonders will never end.
They can never end.
Yaani akuletea mwanaume unamjua. So alikuja akakwambia yeye ni nani kwake?
Nasema ni shangazi yake. Shangazi ndio kusema nini?
Machozi.
Siku hizi vile watu wanagongewa na mashangazi, eti shangazi, shangazi wapi?
Mwisho wa nyimbo ni
Mimi nakwambia huyo shangazi atakuja kushangaa kwa nyumba yangu.
Eh.
Sasa sijui ni mimi nitahama ama ni wao watahama.
nilipenda, nilipoteza,
Wewe unaona nifanye aje?
Hao wabebe virago zao waende.
Mwisho wa ndoto, mwisho wa sisi.
Wabebe virago zao waende. Ama wewe usikuwe mbaya kwa hii story. Ndio utafanya muache.
Maneno yako bado yanaruka kama ndege.
Chukua vitu zako, muache kwa nyumba. We enda tu.
Hiyo idea yako ni mzuri lakini sasa hapo kuchukua vitu zangu hapo kila kitu ni vitu zangu. Vitu zake hapo maybe viatu na zile shati alikujanga nazo sijui ni mbili. Kila kitu ni vitu zangu hapo. Sasa labda niwaachie nyumba hivyo tu empty yeye na huyo shangazi yake. Lakini pia nyumba ni yangu, si mimi ndo nalipanga rent. Sasa hakuna, wao ndio wataondoka na vitu zao.
So unaona vile utafanya,
Mm.
mtaachana.
Mm.
Hiyo kuachana,
Mm.
yeye hafai kuenda. Unajua sasa hapo already ushamuoa.
Mm.
So wewe heri utoke na vitu zako uende.
Eh, nimeelewa. Sasa unamaanisha nihame ama?
Eh, inamaanisha uhame. We muache tu kwa hiyo nyumba.
Ina make sense?
Alafu unajua, hebu kuja sasa nikwambie, kuja tuongee. Sasa mimi nataka nikwambie uniambie tu sincerely speaking, niambie tu ukweli.
Nimebeba mzigo mzito, moyo unalia.
Bado unanipenda?
Njia za dunia hizi si rahisi, rafiki wa kweli ni ndoto.
Mimi nakupenda kabisa kabisa. So I doubt.
Pia mimi I do love you and since ni wazazi walifanya tuachane, mi since hiyo time sijawahi heal.
Mwenzako nimezidiwa na huu mzigo mzito, nikitokwa na machozi, nipe bega la kujificha.
To be sincere, sijawahi heal, that is sijawahi move on. So what if turudiane?
Sio bad idea by the way. Eh. Hata mimi si ulikuwa unajua nakupenda my love. Ni vile tu wazazi tu ndio walikuwa wanataka kunimess up. Lakini sasa hii nishachu ni wewe hadi mwisho. Na I promise you hakuna kitu cha kuseparate. Eh, sasa like ni hadi till the end, unajua.
Unajua sasa kama itakuwa hivyo, we have to fight for this love.
Mm,
Juu sasa ikikuwa one sided itaanguka.
Ulikuwa wangu
kweli.
Tutarudi to the same place mahali wazazi walikuambia ukakubali.
ndoto tu ya usiku. Mwisho wa ndoto ni mwanzo wa machozi,
But I was ready to fight. But kama sahii uko ready to fight for it, well and good, I'm ready.
mwisho wa nyimbo ni sauti za maumivu.
That's my girl. Manze mimi nakupenda.
Tena kupenda sana.
So tuende manze tukaanze hii safari.
So si sasa wewe unaweza toka huko kwake ukuje tuishi kwangu ama unaona aje?
Nilipoteza.
By the way ni good idea. Mimi napenda hiyo idea.
I do miss the memories like vile tulikuwa tunakaa pamoja. You know we had a bright future.
No.
Like hizo memories tulikuwa nazo za kukua future na wewe, kuanza familia. You remember kale ka teddy bear uliniletea?
Nakumbuka bado uko nako?
Eti tukipata mtoto ndio natupa hiyo kandi, bado ndio nalalanga nayo.
Jificha kwa tabasamu, moyo wangu ulivyokupenda
Ndio nalala.
Soon naona tukienda kuitupa soon.
kwa hofu na matumaini.
Ehe.
Nani alijua upepo ungechukua kila ndoto? Je, ulikuwa upendo au kivuli cha ukimya? Je, ulikuwa wangu au ndoto tu ya usiku? Mwisho wa ndoto ni mwanzo wa machozi, mwisho wa nyimbo ni sauti za maumivu. Moyo wangu ulivyokupenda kwa hofu na matumaini. Nani alijua ungechukua kila
Kijana, habari yako?
Nzuri.
ndoto?
Eh, bibi yako aje?
Bibi yako tu.
Mm. Uliacha mambo ya wasichana?
Sasa
Eh? Uliacha ukiwa na wasichana wengi sana. Uliacha maneno? Mm? Tulikutafutia bibi na sasa unasema ako tu. Unamaanisha nini hapo?
Sasa wewe nikuulize, bibi ni wako ama ni wangu? Juu mlinitafutia unataka aje ukuje ukaange naye.
Yaani kusema kweli unaniongelesha hivyo. Mimi ni anko yako. Eh?
Wewe unajua yangu yako, jueni unaniambia nini?
Unajua tumekusomesha na shida.
Wewe unajua nini ziko kwa hii kichwa wewe? Unajua nini ziko kwa hii kichwa?
Unajua tumekusomesha na shida sana. Unajua tuliuza ng'ombe ndio tukusomeshe.
Sasa unataka ninunue ng'ombe nikurudishie hapa?
Na unaniongelesha hivyo. Umelea familia yako vizuri kwanza. Kijana, sitaki nirudishie ng'ombe. Kwanza chunga familia yako vizuri, bibi na watoto uongeze.
Mm. Mm. Mm.
Na ng'ombe usinirudishie. Tumeelewana kijana?
Unajua saa hii naweza tamani sana nikuite ng'ombe. Ni tu sitaki mambo na nyamaza. Yaani naweza tamani nikuite tu ng'ombe. Kuna mtu wa familia yako alikuja kwako akakwambia simchungi.
Unajua unaongelesha nani?
Sinaongeleza macho, wewe ulibadilisha jina.
Kijana, unaniita na jina yangu mimi. Unajua mimi ni anko yako?
Unataka wewe unataka kuitwa jina gani?
Eh? Unajua mimi ni anko yako?
Sasa tufanye aje sasa?
Unajua nilikuwa napatia wazazi wako chakula lakini umeshindwa kukulisha.
Ni uliwapea ama ni mimi? Uliwapea? Si wewe ukawaitishe, ndio ulipea, sio mimi. Mimi ulinipea lini?
Sasa kijana, nisikize. Hizo vitu zote umeniambia, acha kwanza leo nijifanye sijasikia. Tumeelewana? Kitu ya kwanza nisikize. Ndio unafaa kufanya. Sasa huyo bibi yako unafaa tu mchunge vizuri, uongeze watoto wengi na maisha yako ikuwe mzuri, uchape kazi ukiwa unampelekea pesa. Tumeelewana? Acha leo chenye umeniambia sitakulaani, sitang'oa mvi nikulaani. Hiyo mambo yote umeniambia yote nakusamea, lakini uchunge familia yako. Tulikutafutia bibi mzuri, anajua kupika, kulinda mwanaume, kukufulia nguo. Wewe ulikuwa ushaanza hata kukua mlevi, ukakuwa mchafu, nyumba uoshi, wewe mwenyewe ulikuwa umeshindwa hata kuoga. Lakini siku hizi unaona amekupanga vizuri, hata wasichana wengine wameanza kukuona vile amekupanga vizuri. Ulikuwa umekuwa kimtu kichafu kabisa, lakini siku hizi hata maisha yako inaendelea vizuri kabisa. Uchunge huyo bibi tukutafutia vizuri.
Yaani ankura sasa kangu unatoanga wapi nguvu ya kusimama mbele ya watu kupeana advice za ujinga na wewe mwenyewe una bibi? Mko na shughuli za kufanya bana. Katafute bibi, utakuja kupea advice.
Unaniongelesha hivyo?
Watu tuko na mabibi, tuna vitu mingi za
Unaniongelesha hivyo? Huyu kijana hana nidhamu, eh? Huyu kijana nitamlaani. Kila saa nikimuongelesha ako na kiburi. Nitang'oa mvi na nimlaani. Tutapatana.
Wewe mniaje?
Poa.
Ndio uko na haraka sikia, cheki. Kiasi. Kiasi. Uko na haraka ni aje? Uko na haraka sana.
Niambie.
Watu juliana hali. Kwa salama lakini?
Niko sawa.
Mtoto mzuri. Jina nani?
Jina yangu napeleka wapi?
Madam. Watu ni kujuana, si kwa ubaya.
After kujuana.
Unajua ni interaction, watu kujuana hapa kule. You see?
Naitwa Vanessa.
Unaitwa Vanessa.
Ehe, so niambie.
Jina nzuri sasa nimependetwa Anto. Sasa si bila kupoteza wakati unaweza niazima hata namba yako tafadhali.
Napeleka wapi?
Tafadhali, nimekwambia watu ni kujuana, namba tu, kujuana tu. Sina kitu kingine, namba tu.
Kuna any business?
No, ni namba tu.
Achana nayo.
Madam, msikuwe hivyo. Watu ni kujuana.
Niko na bwana. Kanyanga kubwa kubwa ukienda mahali unaenda.
Madam, makasiriko ni ya nini?
Acha achana mademu, mabibi za wenyewe achana nao.
Ijakuwa kwa ubaya. Ijakuwa kwa ubaya. Madam, msikuwe hivyo. Msikuwe hivyo, utanihitaji siku nyingine.
Uhitaji wapi kwa maisha?
Sawa.
Weka kwende na huko.
Sawa, sawa.
Binadamu tumeumbiwa kusahau mabaya tuliyowatendea wapendwa, fiwa ulia machozi ya kweli. Nimefikwa msiba wa penzi lako, yeah. Nina aiba ya aibu moyoni mwangu, sina siri Niliua mwanga wako ni wa milele, lakini giza lilijificha kwa tabasamu. Moyo wangu ulivyokupenda kwa hofu na matumaini.
Mambo. Uko poa, uko aje?
Nani alijua upepo ungechukua kila ndoto? Chozi kweupe
Ah, feel comfortable hapa.
Thank you.
kivuli cha
What?
Sasa nimechoka.
Kwani ulikuwa umechoka?
Nimechoka.
Sana ole.
Niko nimechill hapa manze. Kuchoka hadi mimi nimechoka, nimetoka mashughuli fulani huko 1 2 3.
Mhm.
But at least sasa nimepumzika pumzika kwa kungoja kuona.
Wifi yuko?
Kwani mimi niko na wife? Si ni wewe tu.
Ai.
Wewe nani basi?
Si usha divorce?
Ah, mimi nisha divorce. Mimi sahi like niko sawa hivyo sasa. Si unaona sasa hivi si tuko na wewe sasa hivi.
Eh.
Si unaona? Manze, sasa unataka kupikiwa nini?
Ah, mi niko tu sawa.
Uko sawa?
Hadi unaweza maji, mi niko tu sawa.
Unasikia hii kitanda iko comfortable.
Eh, iko mi niko tu sawa, niko sawa.
Iko very comfortable. Hapo una feel at home, una chill.
Niko tu sawa. Sasa tuna tuko supu.
Ah, nikujaribu tu, nikujaribu tu. Acha nikuchukulie maji ya.
Mjomba, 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 mjomba. Ah, mjomba.
Eh,
Niaje mjomba? Eh? Aiya, kwani hata uko na kasichana?
kwani unajikaribisha?
Binadamu tumeumbiwa kusahau mabaya tuliyowatendea wapendwa.
Huyu kijana wetu mpaka uko na kasichana? Eh? Aiya, eh, hii mambo imenishangaza. Eh? Yaani uliamua maisha yako ni yako na wasichana peke yake. Utaipata pesa? Eh?
Kuna msichana wako ulieka.
Kijana, yaani wewe uliamua maisha yako ni ya wasichana. Eh? Pesa hutaipata. Ukipata msichana mmoja leo, unapata mwingine na tulikutafutia bibi. Eh? Huyu uko naye hata hawezi enda shamba kulima. Eh? Hebu angalia kucha zake. Hebu muangalie.
Alikwambia anataka kazi?
Hawezi enda shambani kulima.
Amekwambia anataka kazi?
Unaniongelesha aje kijana? Mimi ni mzee ako na busara, nikikuongelesha unafaa kusikiza, sio kukaa hapo ukijibishana na mimi.
Alikwambia kuna kazi anataka wewe.
Kijana, unaniongelesha aje? Unajua ni sisi tulikulea.
Wewe unasikia? Mlinilea sasa unataka aje? Ni unataka wapi nikulee?
Unafaa kuwa na nidhamu. Tulikutafutia bibi mzuri kienyeji.
Kwa nyumba yangu utaniambia venye naongea
Tulikutafutia bibi mzuri kienyeji mwenye anaweza enda kulima kwa shamba vizuri, mwenye anaweza fanya kazi za nyumbani.
na ungejitafutia. Eh.
Tafutia bibi mzuri ukafukuza. Kwani utafukuza wangapi? Tumekuona na wasichana wengi sana. Amekuambia kuna wasichana wangapi? Msichana amekwambia kuna wasichana wangapi? Ako na wasichana wengi sana. Tunakuambia sisi kama familia tumekulea wewe hata before, sisi kama familia yetu yote tumekushughulikia.
Ninyi kama familia na nani?
Toku unaweza kuoga, tukakutafutia bibi mzuri, bibi kienyeji mzuri mwenye anaweza fanya kazi za shamba. Sasa wewe umeamua kukuwa mtu mbaya, uko na wasichana wengi yeah? Hii maisha yako unaona itakuwa namna gani?
Wewe unaona iko namna gani?
Kijana, maisha yako haiendi vizuri, maisha yako haiendi vizuri,
Nani amekuambia hivyo?
tunaona sisi wote.
Kwenda huko.
Kijana, maisha yako haiendi vizuri eh? Unaona maisha yako ikiwa vizuri?
Maisha yangu iko vizuri. Umesikia nikicomplain? Nilikuja nimekuja kula kwako. Maisha yangu iko sawa.
Ulikuwa hata umeshindwa kuoga before tukutafutie bibi.
Wewe unajuaje siogi?
Ulikuwa unanuka uchafu.
Acha nikuulize swali moja.
Uliza
Utatoka kwangu ama mimi nitoke nikuachie hapa?
kijana, ndugu yangu, unifukuze mimi eh? Unajua wewe ni kijana wa ndugu wangu, yaani ni mimi unaongelesha eh?
Unatoka ama utoki? Utatoka ama unatoka?
Ni mimi unaongelesha ama kuna mwingine eh?
Tutoke tuende pale kuna peace. Wacha huyu akae hapa.
Eh?
Baki hapa na mahubiri yako, hubiri mpaka umalize.
Kijana ndugu yangu, kijana ndugu yangu, unaniongelesha hivyo mimi eh?
Eh. Kijana wa ndugu yako, ndugu yako. Kwenda huko.
Mimi unajua nitakulaani, unajua nitakulaani.
Kaa hapo.
Yaani mimi huyu kijana ndiye ananiongelesha hivyo eh? Kijana ndugu yangu anajua nitamlaani na ako na wasichana wangapi eh? Huyu kijana yani akipata pesa yake kidogo wasichana, kwani ako na wasichana wangapi?
Niliua mwanga wako ni wa milele, lakini giza lilijificha kwa tabasamu. Moyo wangu ulivyokupenda kwa hofu na matumaini. Nani alijua upepo ungechukua kila ndoto? Je, ulikuwa upendo au kivuli cha ukimya? Je, ulikuwa wangu au ndoto tu ya usiku?
Mwisho wa ndoto ni mwanzo wa machozi. Mwisho wa nyimbo.